Nawashukuru sana kwa fursa nyingine na naomba niwasalimie wote. Nilisema tulipokutana mara ya mwisho kwamba tungeendelea na mafunzo yetu baada ya kumaliza ziara yangu iliyokuwa ishe tarehe 12, lakini kwa bahati sasa sijui niseme ni bahati mbaya au ni bahati nzuri, sijaweza kusafiri kumalizia sehemu ya ziara iliyokuwa imebaki ya Marekani kwa sababu sikupata visa kwa wakati. Kwa hiyo imebidi nisisafiri kwenda Marekani, na kwa vile muda sasa umepatikana, inabidi tuendelee na mafunzo yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisheni wote. Wiki iliyopita tulianza na mada ya kwanza ambako kama mtakumbuka mliokuwepo, tulizungumzia mfumo wetu wa uwakilishi. Hoja yangu kwenye somo hilo ilikuwa kwamba aina ya mfumo wa uwakilishi ambao tumekuwa nao yenyewe ni tatizo kubwa katika chaguzi zetu, kwa maana kwamba huu mfumo ambao tumekuwa nao wa kuwa na wabunge wa kuchaguliwa, wa kuteuliwa, wa kura, lakini kwa upande wa wanawake tu na wengine ambao wamechaguliwa na bunge lingine, ni mfumo wa uwakilishi ambao sio wa kidemokrasia na umehakikisha kwamba chama tawala kimeendelea kutumia mfumo wa aina hiyo kujipatia idadi kubwa ya wabunge. Kwa hesabu nilizowapa mnakumbuka nimesema kwamba kwa sababu tu ya kuwa na mfumo wa aina hii, katika kila uchaguzi wa vyama vingi tangu mwaka CCM imepata wastani wa wabunge 54 kwa sababu tu ya kuwa na mfumo wa uchaguzi pita. I hope mnanisikia wote kokote mlipo.
Nasikika vizuri Mheshimiwa Tundu Lissu.
Nawashukuru sana kwa fursa nyingine na naomba niwasalimie wote. Nilisema tulipokutana mara ya mwisho kwamba tungeendelea na mafunzo yetu baada ya kumaliza ziara yangu iliyokuwa ishe tarehe 12, lakini kwa bahati sasa sijui niseme ni bahati mbaya au ni bahati nzuri, sijaweza kusafiri kumalizia sehemu ya ziara iliyokuwa imebaki ya Marekani kwa sababu sikupata visa kwa wakati. Kwa hiyo imebidi nisisafiri kwenda Marekani, na kwa vile muda sasa umepatikana, inabidi tuendelee na mafunzo yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisheni wote. Wiki iliyopita tulianza na mada ya kwanza ambako kama mtakumbuka mliokuwepo, tulizungumzia mfumo wetu wa uwakilishi. Hoja yangu kwenye somo hilo ilikuwa kwamba aina ya mfumo wa uwakilishi ambao tumekuwa nao yenyewe ni tatizo kubwa katika chaguzi zetu, kwa maana kwamba Huu mfumo ambao tumekuwa nao wa kuwa na wabunge wa kuchaguliwa, wa kuteuliwa, wa uwiano wa kura, lakini kwa upande wa wanawake tu na wengine ambao wamechaguliwa na bunge lingine, ni mfumo wa uwakilishi ambao sio wa kidemokrasia na umehakikisha kwamba chama tawala kimeendelea kutumia mfumo wa aina hiyo kujipatia idadi kubwa ya wabunge. Kwa hesabu nilizowapa mnakumbuka nimesema kwamba kwa sababu tu ya kuwa na mfumo wa aina hii katika kila uchaguzi wa vyama vingi tangu mwaka 95, CCM imepata wastani wa wabunge 54 kwa sababu tu ya kuwa na mfumo wa uchaguzi wa aina hii, mfumo wa uwakilishi ambao una mchanganyiko huu. Nilieleza kwa kirefu kwa mliokuwepo na ambao hamkuwepo mnaweza mkafuatilia, nafikiri ilikuwa recorded. Sasa mada ya leo inahusu taasisi ambazo zimeundwa rasmi au zimeundwa mahususi kwa ajili ya kusimamia chaguzi. Taasisi hizi ndizo zinazotuwezesha sisi kupata viongozi wa kuchaguliwa, na viongozi wa kuchaguliwa in their turn wanatupatia viongozi wengine ambao hawachaguliwi, wanateuliwa, na zinatupatia watumishi wengine wa umma. Kwa hiyo utaratibu wa usimamizi wa uchaguzi kwa maana ya taasisi na sheria zinazounda hizo taasisi ni swala muhimu sana linaloamua nani anachaguliwa na nani hachaguliwi. Kwa ni muhimu sana kwa sisi viongozi, wanachama wa vyama vya siasa na raia wa kawaida kufahamu hizi taasisi zilivyo, majukumu yake, zinavyoendesha utaratibu za utekelezaji wa majukumu hayo na matatizo yake, kwa sababu hizi ndio taasisi zinazotupatia wale ambao wanakuja kututawala kwa mema au kwa mabaya. Wanaokuja kututawala wanatutawala kwa sababu wanadai wamechaguliwa, na wanadai wamechaguliwa kwa sababu wanakuwa wametangazwa na taasisi za usimamizi wa uchaguzi kuwa ndio washindi katika chaguzi zetu. Sasa mara nyingi tukizungumza taasisi za usimamizi wa uchaguzi, wote tunakimbilia kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi au Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Wengi tunaamini kwamba hizo ndio taasisi pekee za usimamizi wa uchaguzi katika nchi yetu. Wanaofikiria hivyo wanakosea sana. Kuna taasisi angalau tatu zinazosimamia chaguzi katika taasisi hizo ni tume mbili, yaani Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayosimamia chaguzi katika Jamhuri ya Muungano, yaani zinasimamia uchaguzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, wabunge wa Jamhuri ya Muungano pamoja na madiwani. Na vile vile kuna Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambayo inasimamia chaguzi za Zanzibar zisizokuwa za muungano. Kwa uchaguzi wa rais wa Zanzibar, chaguzi za wajumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, na vile vile chaguzi za madiwani kwa upande wa Zanzibar. Hizo ziko chini ya ZEC. Nje ya hizi tume mbili kuna taasisi ya tatu inayosimamia chaguzi zetu hasa kwa upande wa sisi Tanganyika. Taasisi hiyo ni Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambayo mara nyingi inakuwa chini ya ofisi ya Rais au mara nyingine inakuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. TAMISEMI ni wasimamizi wa uchaguzi, ule uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa wenyeviti na wajumbe wa mitaa kwa maeneo ya mijini, na uchaguzi wa wenyeviti wa vijiji, vitongoji na wajumbe wa halmashauri za vijiji katika maeneo ya vijijini. Kwa hiyo, kwa ujumla katika nchi yetu tuna taasisi hizo tatu za usimamizi wa chaguzi zetu. Hizi taasisi tatu zina tofauti zake, lakini vile vile zina uhusiano mkubwa kama ambavyo tutaelezana katika somo hili. Zina uhusiano mkubwa sana. Kuna baadhi, kama mnakumbuka, kuna watu walipewa kazi na Rais Samia majuzi hapa, wakaja na mapendekezo yanayosema kwamba chaguzi zote zisimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa maana ya chaguzi za vijiji, mitaa, madiwani, wabunge na rais. Na kwao hicho the fact kwamba hizo chaguzi zinasimamiwa na taasisi mbili tofauti, kwao wanafikiri hilo ni tatizo kubwa sana. Mimi siamini hivyo kama ambavyo nitaonyesha baadaye, na siamini kwamba basically hizi ni taasisi tofauti sana, ni watu wale wale, ni mambo yale yale, lakini tutayazungumza katika mada hii. Kwa hiyo hizo ndio taasisi zetu kuu za usimamizi wa uchaguzi. Sasa napendekeza kwenu nizungumze, sehemu kubwa ya mazungumzo yangu itahusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Masuala ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar nimeyareserve kwa ajili ya mada inayohusu masuala ya uchaguzi wa Zanzibar. Kwa hiyo tutakutana nayo tutakapozungumzia habari za Zanzibar. Tuzungumze habari za NEC, za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tunaweza tukazungumza vile vile masuala ya uchaguzi wa mitaa na vijiji, lakini na hiyo tukitaka kuitengenezea mada yake separate tunaweza tu. For sake ya convenience, nataka nijielekeze zaidi katika NEC ambayo ndio imepigiwa kelele sana kihistoria katika mfumo wetu wa vyama vingi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi au NEC, jina lake rasmi, actually jina lake rasmi sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jina lake rasmi Ni Tume ya Uchaguzi. Hilo ndio jina linalotumika katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Katiba ya Jamhuri ya Muungano inaiita Tume ya Uchaguzi. Hili jina Tume ya Taifa ya Uchaguzi limetokana na sheria ya uchaguzi, sheria yetu ya uchaguzi sura ya 343. Hiyo ndio inayoiita NEC, ndio inayoiita Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini jina la kikatiba ni Tume ya Uchaguzi, Electoral Commission. National Electoral Commission lipo katika sheria ya uchaguzi. Jina sio muhimu sana. Tofauti ya National Electoral Commission na Electoral Commission sio kubwa na muhimu kiasi hicho. Kwa pamoja na kwamba kuna hiyo tofauti, kimsingi tunazungumzia chombo kile kile. Sasa Tume ya Uchaguzi au Tume ya Taifa ya Uchaguzi au NEC au tume kama ambavyo tutaizungumza interchangeably katika mada hii, ni chombo chenye historia ndefu sana katika nchi yetu. Tume yetu ilianzishwa na Katiba ya Uhuru ya mwaka 1961. Tume ya Uchaguzi ilianzishwa sambamba na ilianzishwa na katiba iliyotuletea uhuru, na tangu wakati huo imebadilika badilika kama tutakavyoona, lakini imeendelea kuwepo. Majukumu yake yameongezeka au kupungua at times, lakini imebaki ni chombo kikuu cha usimamizi wa uchaguzi katika nchi yetu tangu mwaka 1960. Kwa hiyo sio chombo cha siku za karibuni hata kidogo. Ni chombo cha zamani sana. Nitarudi kwenye historia hiyo muhimu baadaye kidogo, lakini naomba nizungumze tume kama ilivyo sasa. Tume, tunapozungumzia tume, tunazungumzia wajumbe 7 wa tume ambao wanateuliwa na rais, yaani mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wengine wasiopungua 5 wanaoteuliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano. Na vile vile tunazungumzia sekretariat yake, sekretariat ya tume. Chombo cha kiutendaji cha tume ni ile secretariat ambayo inaongozwa na mkurugenzi wa uchaguzi. Mkurugenzi wa uchaguzi ndiye katibu wa tume na ndiye mtendaji mkuu wa tume, ndiye anayeongoza watendaji wengine wa tume. Nje ya hawa makamishna 7 na sekretariat ya tume, kuna watu ambao katiba inawataja kuwa ni watu wanaohusika na uchaguzi. Kwenye ibara ya 74 ya katiba kuna watu wametajwa pale kwamba ni watu wanaohusika na uchaguzi. Ibara ya 74 ibara ndogo ya 15. Nje ya makamishna na secretariat kuna watu hao wengine wanaohusika na uchaguzi, yaani wasimamizi wa uchaguzi, returning officers, na wasaidizi wao, assistant returning officers.
Vile vile kuna watu wanaoitwa wasimamizi wa uandikishaji wapiga kura, registration officers, na wasaidizi wao, assistant registration officers. Kuna watu wanaoitwa regional election coordinators, yaani wale waratibu wa uchaguzi wa mikoa na wasaidizi wao. Na vile vile chini ya hao wote kuna wale watu wanaosimamia kwenye level ya vituo vya uchaguzi wanaitwa presiding officers, assistant supervising presiding officers and so on and so forth. Wote hao katika umoja wao ndio wanaotengeneza chombo cha usimamizi wa uchaguzi katika nchi yetu. Kwa tunapozungumza tume, hatuzungumzi wale watu saba walioteuliwa na Samia au Magufuli au na Kikwete au na marais wetu. Tunazungumzia pia sekretariat ya tume, watendaji wale wakiongozwa na mkurugenzi wa uchaguzi pamoja na wasimamizi wa uchaguzi katika majimbo, katika kata, katika vituo vya kupigia kura na kuhesabia kura. Wote hao ni tume, ni sehemu ya tume. Kwa tunapozungumzia kwamba tunataka tume huru au tunapozungumzia uhuru wa tume, lazima tuiangalie tume katika ujumla wake huo. Tatizo letu kubwa kama nitakavyoonyesha ni kwamba tunapozungumza tume tunafikiria wale tu wanaoteuliwa na rais, wale watu saba pamoja na mkurugenzi wake kama bwana yule bwana nani yule bwana mahesabu yule Wilson Mahera. Tume ni zaidi ya hao wateuliwa wa rais, inajumuisha na hao wengine ambao nimewataja. Tume yetu imepewa mamlaka ya kusimamia na kuendesha chaguzi za madiwani, za wabunge na za rais wa Jamhuri ya Muungano. Tume yetu vile vile imepewa wajibu kama sehemu ya usimamizi wa uchaguzi. Tume vile vile imepewa wajibu wa kutengeneza majimbo ya uchaguzi. Kwa maana nyingine, tume ndiyo inayoamua bunge letu liwe na wabunge wangapi, kwa sababu ndiyo inayotengeneza majimbo ya uchaguzi na ndiyo inayoamua wabunge wa viti maalum wawe wangapi. Katiba yetu imesema wasipungue tu 30% ya wabunge wengine wote, wanaweza wakaongezeka kwa kadri ambavyo tume itaamua. Kwa tume yetu ina majukumu makubwa sana. Ina majukumu sio tu ya kuamua nani ni mshindi, lakini vile vile ina majukumu ya kuhakikisha nani anayepiga kura. Ina majukumu ya kuhakikisha nani kunakuwa na wabunge wangapi, wabunge wangapi wa majimbo, wabunge wangapi wa viti maalum. Na vile vile tume ndio inayoamua, inayoteua na madiwani, wale madiwani wa viti maalum, na kuna madiwani wengine wanateuliwa na waziri wa TAMISEMI. Kwa tume ina mamlaka hayo makubwa sana. Tume kama chombo cha usimamizi wa uchaguzi ina mamlaka vile vile ya kuamua nani agombee na nani asigombee.
Hili nafikiri mnalifahamu vizuri vile vile. Tume ikisema wewe hugombei, huna sifa ya kugombea, basi huwezi ukagombea. Ikisema wewe una sifa ya kugombea, vile vile utakuwa na sifa, unaweza ukagombea. Kwa hiyo tume kwa jinsi ilivyo ina mamlaka makubwa sana katika mfumo wetu wa kupata uongozi, ya kupata viongozi wanaotutawala, wanaotutungia sheria au wanaotuongoza katika nafasi mbalimbali. Kwa ni muhimu sana kuifahamu na kuifahamu vizuri sana. Sasa tume inapatikanaje? Tume inapatikanaje? Kama nilivyosema, tunapozungumza tume tunazungumza hili bureaucracy law, tunazungumza makamishna, secretariat na hawa wasimamizi wa uchaguzi. Wanapatikanaje? Na huo utaratibu wa upatikanaji wao una shida gani au una mazuri gani? Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano, wale makamishna saba, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na makamishna wale watano wanateuliwa na rais, na wanateuliwa na rais kwa maamuzi yake mwenyewe. Rais ana complete discretion ya nani anastahili kuwa mjumbe wa tume. Katiba imeelekeza tu kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti wawe ni majaji au watu waliowahi kuwa majaji wa aidha mahakama ya rufani au mahakama kuu. Ni kina nani? Ni mapenzi ya rais. Wajumbe wengine wa tume vile vile katiba inasema kwamba ni wateule wa rais. Kwa hiyo ni rais basically ndiye anayeamua nani awe kamishna na nani asiwe kamishna. Tume inapoteuliwa na rais, anateua vile vile mwenyekiti na makamu mwenyekiti kwa utaratibu kwamba mwenyekiti akitoka Tanganyika, makamu mwenyekiti atoke Zanzibar. Lakini once akishawateua hawa watu hawana ulinzi wowote kikatiba, tofauti na majaji wa mahakama zetu au tofauti na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wale ambao wamewekewa kinga, wamewekewa utaratibu mahususi wa namna ya kuondolewa kwao ofisini. Tume inaweza ikabadilishwa saa yoyote na rais, kwa sababu hawana kinga yoyote. Hakuna utaratibu kama wa majaji, hakuna utaratibu kama wa CAG. Kwa tume haina ulinzi wa kikatiba kuhusu kuondolewa kwao. Nje ya hao makamishna saba, mkurugenzi wa uchaguzi, sheria ya uchaguzi inasema kwamba mkurugenzi wa uchaguzi vile vile atateuliwa na rais baada ya kupendekezwa na tume, kwa maana ya hawa makamishna saba, baada ya kupendekezwa na tume, kutoka miongoni mwa watumishi waandamizi wa umma. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo katika uteuzi wa mkurugenzi wa uchaguzi. Huyu anateuliwa na rais upon recommendation ya tume, baada ya ushauri ya tume ya kupendekezwa na tume. Lakini lazima awe ni mtumishi wa umma. Wajumbe wengine wote wa secretariat ni watumishi wa umma, wanaajiriwa na tume, lakini wanatoka miongoni mwa watumishi wa umma. Sasa hiyo ni tume na secretariat yake. Chini ya tume na secretariat yake tunakuja kwa hii sehemu ya tume ambayo ni ya wasimamizi wa uchaguzi na wasaidizi wao. Hawa, sheria ya uchaguzi imeelekeza kwamba wasimamizi wa uchaguzi watakuwa ni wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa nchini. Ni muhimu kuelewa hapa kwamba hii tume na secretariat iliyoteuliwa na rais haina mamlaka ya kuteua hawa wasimamizi wa uchaguzi. Hawa wasimamizi wa uchaguzi wanafanywa kuwa watu wa tume kwa sheria, kwa mujibu wa sheria. Ni sheria ndiyo inayotamka kwamba nani atakayekuwa msimamizi wa uchaguzi, na hii tutaizungumza, taifafanua maana yake ni nini hasa. Kwa hiyo wakurugenzi wa halmashauri za serikali za mitaa, wakurugenzi wa majiji, wakurugenzi wa manispaa, wakurugenzi wa miji, wakurugenzi wa miji midogo, wakurugenzi wa halmashauri za wilaya, wote hao sheria ya uchaguzi imesema kwamba hawa watakuwa ni wasimamizi wa uchaguzi na vile vile ndio wasimamizi wa uandikishaji wa wapiga kura. Kwa tume haina uwezo wa kusema hatutatumia hawa, hatutatumia wasimamizi hawa watendaji wa halmashauri za serikali za mitaa, tutatumia watu wetu wenyewe. Haina maamuzi hayo, kwa sababu sheria ya uchaguzi imetamka kwamba hawa ndio wasimamizi wa uchaguzi. Na hata inapotokea tume ikateua mtu mwingine kuwa msimamizi wa uchaguzi, sheria ya uchaguzi imesema huyo mtu mwingine lazima awe ni mtumishi wa serikali, ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo tume haina mamlaka ya kuweka mtu ambaye si mtumishi wa serikali. Na wote wanaokwenda mpaka ngazi ya wasimamizi wa vituo, vile vile sheria imesema hawa lazima wawe watumishi wa umma, waalimu, waganga, mabwana mifugo, mabwana miti na kadhalika na kadhalika. Wote ni watumishi wa umma. Kwa wanakuwa ni wafanyakazi wa tume kwa operation ya sheria tu, na ni muhimu hii tukaifahamu vizuri. Sasa tunafahamu, au kama mtawaambieni, katika sheria zetu za serikali za mitaa na katika sheria zetu za utumishi wa umma, wakurugenzi wa serikali za mitaa hawapaswi kisheria, hawapaswi kuwa wateule wa rais. Sheria ya utumishi wa umma imesema kwamba hawa wakurugenzi wa serikali za mitaa ni wateule wa Tume ya Utumishi wa Umma, ni wateule wa Civil Service Commission. Of course ni kweli kwamba Civil Service Commission, Tume ya Utumishi wa Umma, yenyewe imeteuliwa na rais, lakini ndiyo yenye mamlaka ya kuteua wa hawa wakurugenzi wa serikali za mitaa. Hapa nitatoa exception, kuna exception ambayo iko kwenye sheria kwamba wakurugenzi wa majiji wale ni wateule wa rais, lakini nje ya wakurugenzi wa majiji, wakurugenzi wa manispaa, wakurugenzi wa miji, wa miji midogo na wakurugenzi wa halmashauri za serikali za wilaya, wale wote wanatakiwa wateuliwe na Tume ya Utumishi wa Umma. Hata hivyo, kwa sababu ya aina ya serikali ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, especially tangu mwaka 2015, na wakurugenzi hawa ambao sheria inasema lazima wapatikane, wateuliwe na Tume ya Utumishi wa Umma, nao vile vile wamekuwa ni wateule wa rais. Huu utamaduni aliuleta marehemu John Pombe Magufuli, ndiye aliyeleta utamaduni wa rais kuteua wakurugenzi wa serikali wa mamlaka za serikali za mitaa, licha ya kwamba sheria inasema wazi kwamba wakurugenzi hawa wateuliwe na Tume ya Utumishi wa Umma, isipokuwa kwa wakurugenzi wa majiji tu. Na huo utamaduni wa John Pombe Magufuli umerithiwa na mrithi wake Samia Suluhu Hassan. Kwa wakurugenzi wa sasa wote wameteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, kinyume kabisa cha sheria, kwa sababu sheria inasema rais ateue wakurugenzi wa majiji tu. Sasa turudi kwenye uchaguzi, kwenye tume. Huu utaratibu wa kuunda tume una shida gani? Huu utaratibu una shida gani? Kwa mtu yeyote anayeangalia utaratibu huu wa kuunda tume ya uchaguzi katika nchi inayofuata mfumo wa vyama vingi vya siasa, atakwambia kwamba tume inayotokana na utaratibu huu ambayo makamishna wake na mtendaji mkuu wanateuliwa na rais na wanaweza kuondolewa na rais, hawana kinga yoyote. Utaratibu ambao secretariat ya tume ni watumishi wa umma, utaratibu ambao wasimamizi wa uchaguzi wale wanaotangaza, wanaoamua nani agombee na nani awe mshindi, wateule wa rais na bureaucracy nyingine, watu wengine wote wanaohusika na uchaguzi ni watumishi wa umma. Mtu yeyote anayeangalia mfumo wa aina hii atakwambia kwamba tume hii haiwezi kuwa huru, haiwezi kuendesha uchaguzi ulio huru na wa haki, kwa sababu mamlaka ya uteuzi yamewekwa katika ni mamlaka ambayo yana maslahi makubwa katika uchaguzi, katika matokeo ya uchaguzi wenyewe. Mnafahamu kwamba kihistoria katika mfumo wetu wa utawala na mfumo wetu wa kisiasa, Rais wa Tanzania miaka yote amekuwa vile vile ndiye mwenyekiti wa chama. Tumetawaliwa na TANU na CCM. Miaka yote rais wa nchi amekuwa vile vile ndiye mwenyekiti wa chama, isipokuwa kwa kipindi kifupi cha kama mwaka mmoja hivi baada ya Mwalimu Nyerere kuondoka, aliendelea kuwa mwenyekiti wa CCM nafikiri mpaka mwaka 90, kipindi cha miaka 5 ndio tukarudi kwenye tukarevert to type. Kwa hiyo rais anayeteua tume vile vile ni mwenyekiti wa chama kinachotawala. Na vile vile katika historia yetu, katika historical practice, mara nyingi huyo rais ambaye ndiye mwenyekiti wa chama vile vile mara nyingi anakuwa mgombea urais wa chama kinachotawala. Kwa hiyo una tume inayoundwa na mmojawapo wa washindani katika chaguzi. Huyo anayeunda tume, anayeteua makamishna wa tume, makamishna wa tume ndio wanaoamua nani ameshinda urais, wanateuliwa na mmojawapo wa wagombea. Wale wanaoamua nani ameshinda ubunge ni wateule wa mmojawapo wa wachezaji na chama chake. Wale wanaoamua nani ameshinda uchaguzi vile vile ni wateule wa hao walioteuliwa na huyu ambaye ni refarii, ni mchezaji katika huu mchezo wenye ushindani mkubwa wa kupata viongozi wa nchi. Sio hiyo tu, katika mfumo wetu wa utumishi wa umma, rais wa nchi yetu ndiye mdhibiti mkuu wa nidhamu katika utumishi wote wa umma. Rais ndiye anayeweza, ana mamlaka ya kuondoa mtu yeyote aliyepo katika utumishi wa umma, kumuondoa katika utumishi wa umma. Hata wale ambao wanakinga kama majaji au CAG, ultimately ikiamuliwa kwamba hawafai, anayeamua kwamba hawafai, katiba imesema ni rais. Kwa mchakato wa kuwaondoa hata hao ni mchakato unaomtegemea rais. Wengine wote, tume, hawa makamishna 7, mkurugenzi wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, hawa wakurugenzi wote, they serve at the pleasure of the president. Wanatumikia kwa mapenzi ya rais, na kwa hiyo wanatumikia kwa mapenzi ya mwenyekiti wa chama tawala. Sasa mfumo huu ni mfumo ambao hauifanyi tume kuwa huru kabisa, kwa sababu mamlaka ya kuteua ndio mamlaka ya kufuta utumishi vile vile, mamlaka ya kutengua uteuzi. Mamlaka ya uteuzi vile vile ni mamlaka ya kutengua uteuzi. Na kwa sababu rais ana kivuli kikubwa sana, huu mfumo wetu wa uchaguzi sio mfumo ulio huru kabisa. Lakini kuna maeneo mengine ya huu mfumo wa tume ambayo vile vile yanaonyesha jinsi ambavyo tume haiko huru. Kwa mfano, fedha za tume, fedha za kuendeshea shughuli za tume na fedha za kuendeshea chaguzi Hizi ni fedha za serikali na inapaswa ziwe ni fedha za serikali, lakini utaratibu wa kuipatia tume fedha na vitendea kazi vya kuendeshea chaguzi zinatakiwa zitolewe kwa utaratibu ulio tofauti na fedha za matumizi mengine ya kawaida ya serikali. Katika utaratibu wa kwetu, fedha za kuendeshea chaguzi na fedha za kuendeshea shughuli za tume kama uandikishaji wa wapiga kura and so on and so forth ni fedha zinazotokana na mgao wa kila mwaka wa kibajeti. Bunge linatenga bajeti ya TAMISEMI au ya ofisi ya waziri mkuu au ya ofisi ya rais, na katika hayo mafungu ya kibajeti kunakuwa na fungu la tume mle. Tume haina mfuko tofauti na mahakama na tofauti na bunge. Tume ya uchaguzi haina mfuko maalum ambako fedha zake za uchaguzi once zikishapatikana kwenye budgetary process zinapaswa ziwekwe humo ili ziwe chini ya mamlaka ya tume moja kwa moja. Mahakama ina mfuko wa mahakama, bunge lina mfuko wa bunge, vyama vya siasa vina ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Once zikishatengwa hizo fedha zinapelekwa kwenye hiyo mifuko, na kwa hiyo kunakuwa na uhuru wa hizo mamlaka kuendesha shughuli zake zikijua kwamba zikihitaji fedha hizo fedha ziko chini yao. Kwenye tume ikihitaji fedha inabidi ikapange foleni kwa waziri mkuu. Mara nyingi Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye zile kasma za yale mafungu ya kibajeti, tume inakuwa sehemu ya waziri mkuu. Kwa hiyo inaenda kupanga foleni kwa waziri mkuu. Kukiwa na fedha watapata, kama hazijakuwepo au hazitoshi watapewa hizo hizo zilizopo. Matokeo yake ni kwamba kumekuwa na matatizo makubwa sana, especially inapofika wakati wa kuandikisha wapiga kura. Tume inafanya haraka haraka, inaandikisha watu kwa wiki 2 au wiki 3, inasubiri uchaguzi, wakati katiba imesema tume iandikishe wapiga kura kwa raundi 2 katika mzunguko wa miaka 5, katika mzunguko wa uchaguzi. Inapofika kwenye kuandikisha wapiga kura kunakuwa na matatizo makubwa sana. Watu wengi sana hawaandikishwi kwa sababu ya muda mdogo unaowekwa, na muda unakuwa mdogo kwa sababu ya mafungu kidogo ambayo tume inapewa na ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo hilo swala la financial autonomy, uhuru wa kifedha, vile vile unakuambia kwamba tume na tume yetu haiko huru. Sasa tume haiko huru vile vile katika masuala ya kutengeneza majimbo. Nimesema unaangalia kwanza huo muundo na jinsi inavyopatikana, uendeshaji, masuala yanayohusu fedha zake. Tatu, eneo la tatu ni eneo la uendeshaji wa shughuli za tume, ikiwa ni pamoja na kazi yake ya kutenga majimbo. Kwenye kutengeneza majimbo ya uchaguzi, nimesema kwamba tume ina mamlaka ya kutengeneza majimbo, na kwa hiyo ndiyo inayoamua size ya bunge letu. Sasa katiba imesema kwamba tume inapotengeneza majimbo ya uchaguzi, Lazima ipate ridhaa ya rais. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba bila rais kukubali, tume haina mamlaka ya kutengeneza majimbo. Na tumesema rais ni yule ambaye kihistoria ni mwenyekiti wa CCM na mwenyekiti wa TANU kabla ya hapo. Kwa kwenye kutengeneza majimbo ya uchaguzi, mwenye kauli ya mwisho in fact sio tume, mwenye kauli ya mwisho ni rais, kwa sababu bila consent ya rais tume haitengenezi majimbo. Na kwa maana hiyo, kama hata kwenye kutengeneza majimbo inamtegemea rais, maana yake ni kwamba tume hii haiko huru. Na maana yake ya pili ni kwamba hata mfumo wa utengenezaji majimbo ni mfumo wa rais. Na hii ina maada yake huko mbeleni, nitaizungumzia kwa sababu kuna maswala makubwa sana yanayohusu huu utengenezaji wa majimbo ya uchaguzi. Kwa hiyo tume yetu kwa muundo wake, kwa upatikanaji wa makamishna, watendaji wakuu, watendaji wanaotangaza, wanaosimamia chaguzi all the way to the bottom, ni mfumo usiokuwa huru. Ni tume ambayo imedhibitiwa karibu kila mahali na rais. Vile vile kifedha imedhibitiwa na rais vile vile, kwa sababu haijitegemei. Fungu lake haina fungu linalojitegemea, inabidi inapangiwa na ofisi ya waziri mkuu au ofisi ya rais au ofisi ya mtu mwingine, depending on tume inakuwa katika wizara gani at any given point in time. Na vile vile katika kutengeneza majimbo ambayo ni mojawapo ya kazi muhimu kabisa za tume, hapa vile vile mwenye kauli ya mwisho anakuwa sio tume yenyewe, anakuwa ni rais. Tume ya aina hii, kwa sababu ya kutokuwa huru kiasi hiki, inaingiliwa all the time na rais na watu wake. Na kwa sababu inaingiliwa all the time na rais na watu wake, inafanya maamuzi, inatekeleza shughuli zake kwa namna ambayo inaleta manunguniko sana. Sasa ili kuhakikisha kwamba manunguniko inayoyasababisha hayapati ufumbuzi wowote wa maana, tume ya uchaguzi imewekewa ulinzi mkubwa wa kikatiba. Katiba inasema kwamba katika kutekeleza shughuli zake tume katika kufanya maamuzi, inapofanya maamuzi yake, maamuzi ya tume kwa jambo lolote lile hayawezi kuhojiwa na mahakama katika mahakama yoyote ile. Katiba imeendelea kusema specifically kuhusiana na masuala ya utengaji wa majimbo, kutengeneza majimbo. Tume inapotekeleza wajibu wake wa kutenga maeneo kama majimbo ya uchaguzi haiwezi kuhojiwa katika mahakama yoyote ile. Kumbuka kwamba tume ndiyo inayoamua majimbo ya uchaguzi baada ya kupata ridhaa ya rais. Ikifanya makosa katika kutenga majimbo, katiba imesema huwezi ukafanya lolote, huwezi ukaenda popote. Tume ndiyo inayoamua idadi ya wabunge wa viti maalum. Ikikosea katika kutengeneza, katika kuamua nani awe mbunge wa viti maalum na nani asiwe, katiba imesema huwezi ukahoji uamuzi wa tume katika mahakama yoyote ile. Tume ndiyo inayoamua nani agombee. Mnafahamu wagombea wa upinzani wamekuwa wanaanguliwa sana katika chaguzi zetu. Tume ikishaamua kwamba mgombea wewe huna haki ya kugombea, uamuzi wa tume ni wa mwisho na huwezi ukahojiwa mahali popote isipokuwa baada ya uchaguzi ndio unaweza ukaenda ukahoji, lakini sio wakati wa uchaguzi. Huwezi ukaenda mahakamani ukasema tume imeniengua kimakosa, naomba mahakama iseme nirudishwe kwenye kugombea. Hakuna haki hiyo. Unaambiwa ulalamike baada ya uchaguzi. Na mimi nina uzoefu mkubwa sana wa kupigana mapambano ya uchaguzi wa mahakamani. Naweza nikawaambieni kwamba utaratibu mzima wa kutatua kesi za uchaguzi, lengo lake na effect yake ni kuhakikisha kwamba wale waliochaguliwa kiharamia wanabaki kwenye nafasi zao. Ni utaratibu ambao basically haufanyi kazi kama ambavyo au pengine ndivyo ulivyotarajiwa. Namna ya kutengua matokeo ya uchaguzi ni ngumu kupita maelezo. Kwa hiyo tume ikishasema hugombei, hutagombea mpaka baada ya uchaguzi, ndio unaweza ukaenda mahakamani. Tume ikishasema fulani amechaguliwa kuwa rais, hapo milango yote imefungwa hata baada ya uchaguzi, kwa sababu katiba imesema ni marufuku kuhoji matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi wa rais katika mahakama yoyote ile. Na ndio maana nirudie hii, nimeisema sema sana, mpaka hapa tulipo, mpaka hapa tunapozungumza, tume haijatangaza matokeo ya uchaguzi wa rais wa jimbo kwa jimbo, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa na kwa nchi nzima. Imesema tu kwamba Magufuli kapata milioni 12, Lissu kapata milioni 1,900,000, nani kapata 81,000. Ukiuliza zimetoka wapi hizo kura, huwezi ukapata majibu kwa sababu tume haijatangaza matokeo hayo, kinyume kabisa cha sheria. Sheria ya uchaguzi inasema baada ya kutangaza mshindi, tume inatakiwa itangaze matokeo ya jimbo kwa jimbo. Imetangaza hivyo miaka chaguzi zingine zote isipokuwa wa 2020. Matokeo yake hayatangaziki. Kwa hiyo yote miongoni mwenu akisema Magufuli hakuchaguliwa rais, onyesheni ushahidi, hawana. Yeyote miongoni mwenu akisema Rais Samia Suluhu Hassan ni rais tu kwa sababu ametangazwa na tume, sio kwa sababu amechaguliwa. Hajachaguliwa, waonyeshe matokeo ya jimbo, hawana. Lakini hakuna mahali pa kwenda kisheria kwa sababu katiba imesema tume ikishatangaza ni basi. Kwa hiyo tume ya aina hii sio tume huru, ni tume iliyotengenezwa mahususi ili kuhakikisha watu fulani, chama fulani wanaendelea kutawala, wanachaguliwa, wanatangazwa washindi hata pale ambapo hawajachaguliwa. Wale ambao Wanateua tume, makamishna, mkurugenzi wa uchaguzi, wanaoteua wasimamizi wa uchaguzi na wanaoteua watumishi wengine wote wanaohusika na uchaguzi. Hawa ambao wanawateua hao watu wote, hao ndio ambao mfumo wetu wa usimamizi wa uchaguzi umewekwa kuhakikisha wanabaki madarakani. Sasa nakaribia kumaliza na alafu mtauliza maswali. Tume hii, utaratibu huu wa usimamizi wa uchaguzi umekuwa na kelele nyingi sana, umepigiwa kelele nyingi sana kwa miaka yote ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kabla hatujaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, tume ya Nyalali iliyoteuliwa na Rais Mwinyi ilipendekeza kuwe na mabadiliko makubwa katika mfumo wetu wa uchaguzi ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na tume huru itakayosimamia chaguzi za vyama vingi. Na tume ya Nyalali ripoti yake ni ya mwaka 91, miaka 31 iliyopita. Tume ya Nyalali ilipendekeza vile vile kwamba kwa vile katiba yetu ni katiba ya chama kimoja, katiba hii haitakidhi matakwa ya mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi. Tume ya Nyalali ikapendekeza kuwe na katiba mpya. CCM haikukubali mapendekezo ya tume ya Nyalali. Haikukubali mapendekezo ya tume ya Nyalali kuhusiana na katiba mpya na crucially kwenye masuala ya uchaguzi kuhusiana na tume ya uchaguzi. Sasa ni muhimu hapa nikazungumza vitu viwili ambavyo nafikiri kwangu mimi ndio vitu vya ajabu sana ambavyo nimevigundua katika utafiti wangu wa mfumo wa uchaguzi huu tunaozungumzia. La kwanza ni kwamba, au pengine ni matatu. La kwanza ni tume yenyewe. Nimesema kwamba tume kwa maana ya makamishna. Nimesema kwamba tume hii ni chombo cha katiba ya uhuru ya mwaka 61. Sasa katiba ya uhuru ya mwaka 61 iliyounda tume ya uchaguzi iliunda tume yenye wajumbe watatu tu, na hii ilikuwa kawaida katika makoloni yote ya Waingereza. Tume ya uchaguzi haikuwa na makamishna wengi sana kama ilivyo ya sasa. Kwa tume ya uchaguzi ya mwaka 61 ilikuwa na wajumbe watatu tu. Mwenyekiti wake alikuwa spika wa bunge la Tanganyika na wajumbe wawili walioteuliwa na Governor General baada ya ushauri wa waziri mkuu. Kwa hiyo tume ya kwanza ya uchaguzi ya Tanganyika iliongozwa na spika wa bunge, na mfano huo unaupata katika nchi nyingi zilizotawaliwa na Waingereza. India nafikiri mpaka sasa Electoral Commission ni spika wa bunge lile Lok Sabha, lile bunge la wananchi, na ina wajumbe wawili. Nahitaji kunani kujaribu Lakini ina wajumbe wawili. Tume yetu ilikuwa na wajumbe watatu: spika, mwenyekiti na makamishna wawili walioteuliwa na Governor General kwa ushauri wa waziri mkuu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hiyo tume haikuwa under control ya mtu mmoja, haikuwa chini ya udhibiti wa Governor General, kwa sababu yeye aliteua baada ya kupata ushauri. Na pili, vile vile haikuwa chini ya udhibiti wa waziri mkuu. Waziri mkuu alikuwa Julius Kambarage Nyerere, kwa vile yeye alipendekeza tu, alishauri. Na spika wa bunge, kwa spika wa bunge anachaguliwa na wabunge, lakini once akishachaguliwa na wabunge, akishakuwa spika, hakukuwa na mamlaka yoyote ya kuweza kumuondoa kwenye uwenyekiti wa tume. Kwa hiyo spika wa bunge alikuwa mwenyekiti wa tume ambaye alikuwa na kinga dhidi ya kuondolewa kwenye tume as long as he remained the speaker, or he or she. Kwa rais asingeweza kumuondoa, waziri mkuu asingeweza kumuondoa rais, kwa maana ya governor general. Hawa makamishna wawili vile vile governor general asingeweza kuwaondoa bila kwanza kufuata utaratibu wa nini, recommendation for a cause. Kwa tume ya mwaka 61 ilikuwa tume huru kwa kiasi fulani ukilinganisha na hii ya baadaye. Hilo la kwanza, na hilo ni muhimu sana. Na hii tume ya ambaye mwenyekiti wake ni spika iliendelea hivyo mpaka tunakaribia vyama vingi vya siasa. Nafikiri spika ameacha kuwa mwenyekiti wa tume mwaka 90 baada ya kujulikana kwamba sasa tunaenda kwenye mfumo wa vyama vingi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nafikiri ni muhimu, nimelipata katika utafiti wangu ni kuhusiana na mtendaji wa tume, mtendaji mkuu wa tume, mkurugenzi wa uchaguzi. Huyu ambaye kwa sheria ya sasa ni mteule wa rais kwa mapendekezo ya tume. Kuanzia mwaka 61 mpaka mwaka 90, mkurugenzi wa tume alikuwa anateuliwa na tume yenyewe, hakuwa anateuliwa na rais. Naomba nirudie tena. Mkurugenzi wa tume huyu ambaye ni mtendaji mkuu wa tume na ni katibu wa tume yenyewe, kwa miaka 30 ya kwanza ya uhuru, kuanzia mwaka 61 mpaka mwaka 90, on the eve of vyama vingi, alikuwa ni mteule wa tume yenyewe. Baada ya mwaka 90, wakati naenda kwenye vyama vingi, mkurugenzi wa uchaguzi akafanywa kuwa mteule wa rais. Hakuwa mteule wa rais miaka yote. Hilo la pili. La tatu muhimu, huu utaratibu wa watumishi wa tume hawa wanaoendesha chaguzi kuwa watumishi wa serikali, nao una historia ndefu sana.
Basically ni utaratibu wa kikoloni. Ulianza kwenye sheria ya uchaguzi wa Baraza la Kutunga Sheria ya mwaka 57. Hiyo ndio iliyosema kwamba msimamizi wa uchaguzi, kulikuwa huyo mtu aliyekuwa, hakukuwa na tume mwaka 57, kulikuwa na msimamizi wa uchaguzi, supervisor of elections. Huyo ndiye alikuwa na mamlaka ya kuteua returning officers by name or by office. Utaratibu wa kutumia watumishi wa serikali kuwa wasimamizi wa uchaguzi ni utaratibu wa kikoloni. Ulianza kwenye uchaguzi wa kwanza kabisa katika Tanganyika, uchaguzi wa Legco wa mwaka 58 59, na uliwekwa katika sheria hiyo ya uchaguzi ya Baraza la Kutunga Sheria ya mwaka 57. Mwaka 60 kwenye uchaguzi wa pili wa kabla ya uhuru, uchaguzi wa Agosti mwaka 60, hiyo sheria ilifanyiwa marekebisho kidogo, lakini yakaretain matumizi ya watumishi wa serikali katika mfumo, katika kuendesha chaguzi, na utaratibu huo umeendelea mpaka leo. Kwa kuna continuity, kuna mwendelezo mkubwa wa mfumo wa uchaguzi katika nchi yetu kutoka ukoloni mpaka hapa tulipo. Hayo mambo makubwa matatu ninataka myafahamu vizuri, na yote kwa ujumla wake yanaonyesha jinsi ambavyo kadri tulivyoingia kwenye vyama vingi, badala ya utaratibu wa kiuchaguzi kuwa wa kidemokrasia, ndivyo ulivyofanywa kuwa wa kiimla zaidi, kudhibitiwa zaidi na chama tawala kwa kutumia mamlaka ya rais. Kwa hiyo tume ikawa ni tume ya rais, mkurugenzi wa uchaguzi badala ya kuwa mkurugenzi anayeteuliwa na tume akawa ni mteule wa rais, na watumishi wote wanaosimamia chaguzi katika ngazi zote wameendelea kuwa watumishi wa serikali kama ambavyo walikuwa tangu wakati wa ukoloni. Na kwa sababu ni watumishi wa serikali, wanakuja moja kwa moja chini ya mamlaka ya kinidhamu na ya kupandishana vyeo yanayodhibitiwa na rais. Kuna jambo lingine kubwa ambalo nimekutana nalo katika utafiti, na hili lina maada yake mahususi. Nimezungumza habari ya kutengeneza majimbo. Tulipopata uhuru kwenye katiba ya uhuru ya mwaka 61, katiba ya uhuru iliweka utaratibu, iliweka kanuni ya namna ya kutenga majimbo, na kanuni hiyo ilisema katika kutenga majimbo lazima tume ihakikishe kwamba majimbo yanakuwa na idadi sawa ya wapiga kura. Hiyo ilikuwa kwenye katiba ya uhuru, na iliendelea hivyo kuwa ndio kanuni kuu ya kutenga majimbo mpaka tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 92. Kwenye mabadiliko ya mwaka 92, hiyo kanuni kuu ya kutenga majimbo ikabadilishwa kimya kimya, wakaingiza hii kitu kinachoitwa tume. Sasa inabidi iangalie hali ya kijiografia na iangalie uwepo wa miundombinu ya mawasiliano. Isiangalie idadi ya watu, iangalie milima, mabonde, mapori, bahari, nini, hali ya kijiografia, na iangalie wapi kuna simu nyingi, wapi kuna barabara za lami nyingi.
Certainly isiangalie idadi ya watu. Mtu anayekuambia kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaangalia idadi ya watu katika kutenga majimbo anakudanganya, anakutia ujingani, kama ambavyo nitathibitisha kwenye hiyo mada tutakapoifikia. Matokeo ya kubadilisha hiyo kanuni kuu ya kutenga majimbo ni eneo lingine ambalo tumepigwa sisi wa vyama vya upinzani, tumepigwa sana na CCM kabla hata hatujapiga kura, kwa sababu mfumo wa utengenezaji wa majimbo una impact kubwa katika ushindi wa ubunge. Nitaeleza kwa kifupi, kwa kirefu tutakapofikia katika mada hiyo. Sasa nimalizie ili muulize maswali na tukishamaliza nikaangalie mpira. Tume hii imelalamikiwa sana. Sitarejea malalamiko ya sisi wapinzani, kwa sababu hayo wanaweza wakasema kwamba hawa si wapiga kelele tu wa siku zote, na kweli tumepiga kelele miaka yote, na ni muhimu tukaendelea kupiga kelele ili wasije wakasema kwa kunyamaza kwetu kwamba tumeridhika. Lakini sitaki kuzungumzia makelele ya sisi wapinzani, nizungumzie makelele ambayo yamepigwa na watu walio huru ambao wameangalia chaguzi zetu tangu mwaka 95. Chaguzi za Tanzania zimetazamwa sana, zimeangaliwa sana na waangalizi wa uchaguzi wa ndani na waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa. Na katika kila uchaguzi waangalizi hao wa ndani na wa nje wameandika ripoti zao, ripoti za chaguzi zetu za vyama vingi. Tangu mwaka 95 mpaka juzi uchaguzi wa 2020, waangalizi wa kimataifa wamesisitiza kwamba chaguzi za Tanzania haziko huru wala za haki kwa sababu tume za uchaguzi haziko huru. Katika watazamaji wote wa kimataifa tangu mwaka 95 sijaona taarifa ya watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa ambao hawajawahi kusema Tume ya Taifa ya Uchaguzi ibadilishwe. Hakuna. Wawe ni watazamaji wa Jumuiya ya Ulaya ambao wamekuja katika kila uchaguzi, wawe ni watazamaji wa Jumuiya ya Madola Commonwealth ambao wamekuja katika kila uchaguzi, wawe ni watazamaji wa Umoja wa Afrika ambao wameangalia kila uchaguzi, wawe ni taasisi za kimataifa za kuangalia uchaguzi kama International Federation of Election Assistance, International Federation of Election Systems ya Marekani ambao wameangalia sana chaguzi zetu, wawe ni Tanzania Elections Watch ya mwaka 2020 iliyokuwa ya mashirika ya kiraia ya Afrika Mashariki na ya Kati ambao waliangalia uchaguzi wetu wa 2020, wawe ni wasimamizi wa uchaguzi wa SADC. Wote hawa wamehoji uhuru wa tume ya uchaguzi, tume za uchaguzi za Tanzania, na wamehoji katika maeneo yote yale ambayo nimeyasema. Wamehoji kuhusu upatikanaji wa makamishna wale ambao sasa wanateuliwa na rais na mtendaji wao mkuu, mkurugenzi wa uchaguzi. Wamependekeza kwamba utaratibu huu haufai, unaifanya tume kuwa tume ya rais na kwa hiyo tume ya chama tawala. Wamehoji juu ya tume kutumia watumishi wa serikali ambao ni rahisi kutishwa, na kwa hiyo wakachafua chaguzi, wakurugenzi, watendaji wa kata, kina nani, watendaji wa vijiji, walimu. Na vile vile wamehoji ule uhuru wa kifedha, kwamba tume inabidi ipange foleni kila wakati inapohitaji fedha kwa ajili ya shughuli zake, ikapange foleni ofisi ya waziri mkuu. Taarifa zote za watazamaji wa uchaguzi wa kimataifa zimesema hii tume haiko huru. Tume ya Nyalali ya mwaka 91, 90-91, kama nilivyosema, na yenyewe ilisema hii ni tume ya chama kimoja, ibadilishwe. Lakini taarifa muhimu zaidi kuhusiana na tume ya uchaguzi ni tume ya Warioba. Na tume ya Warioba iliajiri actually wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuifanyia utafiti wa masuala yanayohusu uchaguzi. Na kwenye hili tume ya Warioba ilikuwa absolutely clear kwamba hii tume ya uchaguzi ni tume ya CCM essentially. Ni tume ambayo haina uhuru wowote, kwa sababu makamishna na mtendaji wake mkuu ni wateule wa rais, na biurokrasia nzima ya wasimamizi wa uchaguzi all the way down mpaka kwenye kituo cha kupigia na kuhesabia kura ni watumishi wa TAMISEMI, and therefore wako subject to control ya rais. Na vile vile kuhusiana na uhuru wa kifedha. Kwa tume ya Warioba nayo ilipendekeza, ilisema kwamba hii tume haiko huru, na mnafahamu ilipendekeza utaratibu tofauti wa nini, wa namna ya kupata hii tume. Kwenye mapendekezo yana mjadala mkubwa, lakini tume iligundua ugonjwa wa mfumo wetu wa uchaguzi with remarkable precision. Vile vile nje ya tume, watazamaji wa ndani wa chaguzi zetu nao wamesema kwamba hii tume haina uhuru wowote. Watu ambao wametazama chaguzi zetu sana tangu mwaka 95 ni kitu kinaitwa Tanzania Election Monitoring Committee, TEMCO, Kamati ya Uangalizi wa Uchaguzi Tanzania, ambayo sekretariati yake ni REDET, ile ya Profesa Mukandala ya chuo kikuu, na kina Benson Bana na kina Alexander Makulilo na kina Benedetta Kilian, wale watu wa kikosi kazi wale. Sasa TEMCO nje ya REDET, TEMCO ni mkusanyiko wa taasisi nyingi sana za kiraia, na kila mwaka tangu mwaka 95 TEMCO imekuwa inaangalia chaguzi zetu na imekuwa inaandika ripoti zake. The only difference ni uchaguzi mkuu uliopita, uchafuzi mkuu. Kwa mara ya kwanza katika mfumo wetu wa vyama vingi vya siasa, TEMCO ilisambaratishwa na Magufuli. Wale wajumbe wake wengine wote, makanisa, BAKWATA, taasisi za kiraia zilikuwa jumla 198 zilizokuwa zinaunda TEMCO, zilizounda TEMCO mwaka 2015. Mwaka 2020 wote walinyimwa haki ya kutazama uchaguzi. Badala yake ikapewa kazi hiyo Redet ya Profesa Mukandala, na mnaofuatilia mtakuwa mmeona ripoti ya Redet. Ripoti ya Redet imesema uchafuzi mkuu wa 2020 ulikuwa huru na wa haki, na kwa mara ya kwanza kabisa Redet haikusema chochote juu ya uhuru wa tume ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa mara ya kwanza hawakudiriki kusema hii tume ni tume ya CCM. Walipokuwa sehemu ya TEMCO tangu mwaka 95 mpaka 2015, Redet walikuwa ni sehemu ya hizo ripoti zilizosema hii tume haifai. Na kuna mambo mengine ambayo tutayazungumza tutakapozungumza habari ya engua engua ya uteuzi wa wagombea, ambapo katika ripoti zote za kabla ya mwaka 2020 Redet kama sehemu ya TEMCO walipaza sauti kubwa sana kwamba huu utaratibu wa kuengua wapinzani unavuruga uchaguzi. This time around ambako wapinzani wengi zaidi waliondolewa, Redet walikaa kimya. Ndio maana Profesa Mukandala ni alikuwa mwenyekiti wa kikosi kazi, na ndio maana wajumbe wake ni kina Bernadetta Kilian Redet, Alexander Makulilo Redet na wengineo. Na ndio maana tulikataa sisi kujihusisha na kikosi kazi. Ni makada wa CCM watupu waliojaribu kuhalalisha uchafuzi mkuu. Sasa nimalizie, tume ya aina hii inahitaji kubadilishwa, na ili ibadilishwe, kwa sababu imeundwa na katiba, kunatakiwa kufanyike mabadiliko makubwa katika katiba kwenye masuala yote yanayohusiana na uchaguzi na yanayohusiana na tume yenyewe. Na mabadiliko hayo yalenge kubadilisha utaratibu wa namna ya kupata makamishna wa tume. Pili, namna ya kupata mtendaji mkuu wa tume na watendaji wengine wote wa tume. Na mabadiliko haya yalenge kuifanya tume kuteuliwa kwa namna ambayo haitampa mamlaka mtu mmoja wa chama kimoja kuamua marefarii wa uchaguzi. Na vile vile utakaohakikisha kwamba once wakishateuliwa hawa makamishna hawawezi kuhujumiwa au kushawishiwa au kutishiwa kuvuruga chaguzi. Maana yake ni kwamba utaratibu wa kuwapata uwe tofauti. Once wakishapatikana wawe na kinga ya kuondolewa ofisini. Sasa hivi hawana. Na tatu, kwa sababu ni binadamu, ile kinga ya kuto kuwashtaki wakikosea aidha kwa uzembe au kwa makusudi iondolewe ili tume iweze kuwajibika. Sasa hivi hakuna namna yoyote ya kuiwajibisha tume. Na vile vile tume iwe na mamlaka ya kuteua watendaji wake wa ngazi zote, kuanzia mtendaji mkuu, mkurugenzi wa uchaguzi, all the way down mpaka msimamizi wa kituo cha kupigia na kuhesabia kura. Wote wale wawe ni watumishi wa tume na ambao hawawezi wakatishwa kuunga mkono chama kilichoko madarakani. Wawe ni watu ambao wanateuliwa na wanaweza kuondolewa kazini na tume yenyewe. Badala ya sasa wakurugenzi wanatishwa na rais, Ukimtangaza mpinzani na kufukuza kazi na kunyang'anya na gari, au hawa wa vituoni wanaambiwa, walimu wanaambiwa mpinzani akishinda kwenye kituo chako huna kazi. Tume iwe ni tume ya watendaji ambao wako free of political pressures or political influence ya hawa wadau wa mfumo wa uchaguzi. Na mapendekezo haya nayoyasema utayakuta katika ripoti zote ambazo nimezisema, kwenye ripoti za waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa, kwenye ripoti za TEMCO kati ya 95 mpaka 2015, na utazikuta katika mapendekezo katika utafiti uliofanywa na tume ya Warioba. Sasa hayajawezekana, sio kwa sababu haijulikani nini kifanyike. Hayajawezekana kwa sababu hatujatengeneza nguvu ya kutosha ya kuhakikisha yanawezekana. Sisi tunaotaka mabadiliko lazima tutengeneze nguvu ya kutosha ya kulazimisha mabadiliko haya yafanyike. Tusipoipata hiyo nguvu, hatutapata tume huru na hatutapata katiba mpya. Kwa hiyo ultimately ni jukumu letu sisi wananchi, wale wote tunaotaka mfumo mpya wa kidemokrasia wa uchaguzi. Nawashukuruni sana.